Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribishe katika siku iliyo bora katika yale masiku bora. Leo ni siku ya mwisho katika kumi hili la kwanza. Tuko hapa kijiji hiki cha Miale ambapo mkurugenzi wa Firdaus Dua Center anamzungumzia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ameiandaa iftari na wanakijiji wa hapa Miale. Siku ya leo tutakula pamoja na maimamu wa hapa, masheikh wa hapa, wanakijiji wa hapa, waumini wa hapa kwa pamoja katika yote kuleta faraja ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'an ndio iliteremshwa, lakini sisi kwa pamoja tukiwa pamoja na wewe kuhakikisha kwamba unalipata hili. Lengo letu kukujuza, kukufahamisha, lakini pia kukuelewesha, na ndio maana Firdaus TV tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuungane kwa pamoja, nikukaribisha kwa karibu ili walau uweze kupata kwa uchache maneno mawili matatu kutoka kwa wenyeji wetu. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, lakini msimamizi wa haya ni director Vasha. Mimi ni Alhabibi Mungia, nikielekea sasa eneo la jikoni ambapo mawili matatu utayapata kutokea hapa. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam, na huku sasa ndiko ambapo na kuleta mtazamaji wa Firdaus TV. Kama hivyo ambavyo unaniona hapa, niko kati kati ya majiko haya. Nirejee kuambia hapa nilipo leo niko sehemu tofauti kidogo. Nipo katika kijiji hiki cha Miale, kata ya Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambapo kuhakikisha kwamba tunajumuika na waumini wenzetu, Waislamu wenzetu, kuhakikisha kwamba tunapata iftari hii ya pamoja. Kama hivyo ambavyo unaona sufuria nyingine bado ziko jikoni, nyingine zimeshateremshwa hapa, lakini sikwambii leo kuna iftari gani. Iftari zote utaziona muda utakapokuwa umefika, mara tu adhana itakapokuwa imeadhiniwa. Lakini kuhakikisha kwamba mengine kama haya na waumini kama hivi ambavyo unaona kina mama hapa, hakuna ambaye utathubutu kumuona wala unywele wake. Yani hili limenivutia mimi Mungia kuona kina mama hao wote wakiwa wenye stara kama vile ambavyo inatakiwa kwamba Muislamu ajistiri, lakini pia Uislamu unaendana na usafi kama ilivyozungumzwa, alislamu nadhifu fatanadhafu. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Namuona hapa bi mkubwa akiwa amempakata hapa, inawezekana akawa mwanae, mjukuu wake, ama kichanga hiki ambayo yuko naye malaika huyu, lakini amevaa kofia hii, wallahi imeandikwa Masha Allah, kuonyesha jinsi gani wamama hawa waumini hawa wa huku Miale wako katika kutafuta zile fadhila za Mwenyezi Mungu. Labda bi mkubwa, kwanza asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa nini kichanga hiki umeamua kukitafutia kofia hii iliyoandikwa Masha Allah?
Kuendana na dini, ukishika dini lazima utakuwa mtu wa dini, unafuata nyayo za Mwenyezi Mungu.
Ulichagua kwa makusudi au umeshtukia tu baada ya kuichukua ndio umekutana na hili?
Kuichagua makusudi kabisa.
Jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Mgawa.
Unamfahamu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri? Uliwahi kumuona ama?
Muona ndo kwanza nimemwona hapa wiki ile ya kufungua msikiti, niliitwa hapa nikaja. Nikaja kumuona Firdaus.
Na mengi alizungumza, akatoa ahadi ya kuja kufuturu pamoja na wakazi wa hapa.
Leo nimepigiwa simu tena, bibi njoo, Firdaus anarudi tena. Ndo nimekuja, watoto wako hapa wanasoma. Hawa ni wajukuu niliokaa nao hapa, wako eneo hili.
Ukipata bahati ya kukutana naye uso kwa macho, wewe na yeye, ungependa umwambie maneno gani?
Na mazito ya kumwambia.
Kama
Mimi ni mjane na majukumu makubwa na watoto yatima.
ndio. Ndio.
Na leo wajukuu peke yangu, umeona na watoto nimewalea peke yangu, baba amefariki akiwa bado wako wadogo. Kwa hiyo mambo mazito yapo.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, huyu mama ni mjane, analea yatima, lakini ana vichanga hivi vidogo kama hivi ambavyo unaona, anaomba hisani yako, anaomba huruma yako. Mama, hili linafika na shekhe ataliona biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nambari yako ya simu
067 0656 33 95 51.
hembu irudie sasa kwa faida.
0656 33 95 51.
Daktari, hii ni ya kwako sasa, mjane huyu na vichanga kama hivi ambavyo unaona, lakini pia sanjari na hilo analea watoto yatima. Daktari, hili tumeliacha kwako. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Namuona hapa mama akiwa anasubiria ule muda ufike ili aweze kuingia jikoni kushika mwiko na kutupakulia vile ambavyo vimeandaliwa. Labda ukti hapa, jina lako na ni mkazi wapi?
Naitwa Asia Yusufu Nyumba, mkazi wa Miale.
Ndio. Mwaliko huu wa iftari ya pamoja leo kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, nyinyi wana Miale mmeupokeaje?
Tunamshukuru Mungu tumeupokea kwa mikono miwili. Tunamtakia kila la heri.
Nini ambalo labda ungependa umwambie?
Namwombea dua tu Mwenyezi Mungu azidi kumjalia. Azidi kutoa sadaka kama hivi.
Yeye anasema anamwombea Mungu tu, Mungu aendelee kumjalia, lakini pia aendelee kutoa sadaka kama hizi. Bado niko hapa na mama mwingine, lakini nitajitahidi walau karibu wote leo niweze kuongea nao kabla ule muda ukiwa umefika, maana muda utakuwa ni lakini mtazamaji wa Firdaus TV, wakati nataka kufanya interview kwa mbali namuona mkurugenzi wa dua akiwa anaingia. Wamama nitawaomba wallahi, mkiweza muinuke kidogo, kama kuna nyiradi mnaweza kuzisoma, kama kuna adhkari mnaweza kufanya kwa ajili ya kumpokea Sheikh Sharif. Kina mama naomba kidogo msimame kwa pamoja, kama kuna nyiradi, kuna adhkari mtaweza kuzisoma kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Na wakati huo mmesimama hivi, basi mnaweza mkaanza tu taratibu zile adhkari, mmoja akaanzisha, wengine wakawa wanaitikia. Ni maelekezo mtazamaji haya ambayo tunayazungumza hivyo, na tunauona msafara huu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaingia hapa na wamama kama hivi tayari wakiwa wamejipanga wanaanza adhkari zao kwa ajili ya kumpokea Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Mtazamaji, niendelee kukwambia tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Namuona hapa Tupac, huyu ni afisa usalama msaidizi kuhakikisha kwamba Sheikh amefika katika eneo hili akiwa salama, lakini pia naona maafisa andamizi hawa usalama wakiwa wapo katika mavazi yao mazuri, lakini pia wanasubiria kupata maelekezo. Allahumma swali, kama hivi ambavyo unasikia huku kina mama wakiwa wanaendelea.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله حليم هذا حلمه ما في الورى كمثله.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله خيار خلق أحمد ختام أنبيائه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله ذوائب برأسه ملا الوجود شأنه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله رؤوف رحمة الورى رقيق قلب حاله.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله زكاة زينة الدنيا لولاه ما سكانه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله سيد الناس أوفر ألا اسمعوا صفاته.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله شريف وهو شافع لا شك يوم وعده.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله شريف وهو شافع لا شك يوم وعده.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله شريف وهو شافع لا شك يوم وعده.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله صدورنا بحبه كأن فيه وجده.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله لمن الهوى وفي الحشا جلاجل شجاعه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله طوبى لمن يكن على منهاج طاب شرعه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله ذلل ذل في الملأ ويتبع لوائه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله على المنابر يكن جماله وجاهه.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله غريب الدار جاءكم عطوا به نواله.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله فكم بنصر عبدكم أويس قد هوى به.
Allahumma salli ala Muhammad
وآله قابل بفيض لا تذر واسبك صب مزنه.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati nyiradi hizo zikiwa zinaendelea, namuona mwenyeji wetu sasa ameshafika pale kwa Dr. Sheikh Sharif, na wakati wa kushuka sasa daktari umekaribia, na ukti yuko hapa kwa ajili ya kumpokea.
ما بدا الورى إلا لأجل خلقه.
Karibu.
وآله محمد محمودنا مرادنا لقاء
Naona mwenyeji wetu sasa ndio anamfungulia mlango Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ndio anateremka sasa, na ndio kama hivi ambavyo unaona taratibu akiwa anakuja kwa utaratibu kabisa, akiwa anawaangalia kwanza, anamwangalia mwalimu wa madarasa na banati kama hivyo wakiwa wamejipanga, wanaendelea kuitikia iftari ya pamoja leo mwezi 10 katika mwaka huu 1445 mwaka wa Kiislamu.
عدنان أصل
Muhammad wa alihi.
ثم الصلاة والسلام على النبي وآله.
Nacheza kidogo kidogo, dhikri inahitaji kidogo na neno.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
آل مصطفى والصحبة مع تباعه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi nimependa na ni mapokezi mazuri. Sasa nataka twende sote kwa pamoja, semeni inshallah.
Inshallah.
Nisikilize. Ya Allahu ya Latifu, ya Allahu ya Allah, ya mwisho ya Allah, ya Allahu ya Latifu, ya Allahu ya Allah, sote ya Allahu ya Latifu, ya Allahu ya Allahu ya Latifu, ya Allahu ya Allah.
Ya Latifu, ya Allah, ya
Allah, ya Rahmanu ya Rahimu, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Latifu,
ya Allah, ya
Allah, ya Maliku ya Qudusu ya Muminu ya Allah.
Ya Latifu, ya Allah, ya
Ni mikono kwako tanyanyua, tumwa zako wakosefu ya tusame ya Latifu ya Allah.
Allah, Ya
Allah, waja wako tusamehe ya Rahmanu ya Allah, ya
Allah, ya Latifu, ya Allah, ya Allah,
ya Muminu Muaiminu ya Allah ya Allah.
Ya Allah, ya Latifu, ya Allah, ya
Allah, ya Salamu Muaiminu ya Allah ya Allah.
Ya Allah, ya Latifu, ya Allah, ya
Allah, wasamehe mashehe zetu na wazazi wetu pia.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Rahmanu ya Rahimu ya Muizzu ya Allah.
Ya Allah, ya Latifu, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Ya Allah, ya Latifu, ya Allah, ya Allah.
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Ghawthu, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, madadi Allah, aghithna ya Ghawthu,
ya Jailani. madadi ya Jailani.
Allah, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Ghawthu, madadi ya Jailani.
Madadi ya Jailani,
madadi ya Jailani. La aghithna ya Ghawthu, madadi ya Jailani. Allah, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, ondosha maradhi, madadi ya Jailani.
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani.
Allah,
madadi ya Ghawthu, madadi ya Jailani.
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Ghawthu, madadi ya Jailani.
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani.
Allah,
madadi ya Jailani.
Allah ya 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 Allah Rahimu ya Allah, ya Bashiru bashirna ya Allah, ajadna bitauhid ya Allah. Allah Allah ya Allah ya Allah Allah ya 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 Allah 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Nasiru tunusuru ya Allah, ya Hafidhu tuhifadhi ya Allah, ya Maliku ya Muizzu ya Allah, ya Samiu ya Allah ya Allah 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 ya Muizu ya Mudhillu ya Allah, ya Hafidhu ya Burhanu ya Allah, ya Maliku ya Sattaru ya Allah, tuhifadhi wa samih ya Allah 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 ya Allah Allah Maulana salimna min albala. Allah
Allah Allah Maulana
Allah salimna Sote Allah Allah Maulana salimna min albala.
min albala. Allah Allah Maulana salimna min albala.
Allah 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 Maulana salimna min albala.
Allah Maulana salimna min albala.
Allah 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 Maulana salimna min albala.
Allah Maulana salimna min albala.
Allah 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 Rahmanu salimna min albala.
Allah Allah Maulana salimna min albala.
Allah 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 Maulana salimna min albala.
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 Salimna
min albala.
Salimna
min albala.
Salimna Allah salimna Allah salimna Allah salimna Allah salimna Allah salimna Allah salimna
min albala. min albala. min albala. min albala. min albala. min albala. min albala.
Salimna Allah salimna Allah salimna Salimna
min albala. min albala. min albala. min albala.
Salimna
min albala.
Salimna Allah salimna
min albala. min albala.
Salimna min Allah salimna min
Allah salimna min albala.
Allah salimna Allah salimna Allah salimna هو سلمنا هو سلمنا هو سلمنا من Allah salimna
min albala. min albala. min albala. min albala. min albala. من البلاء.
بنية القبول وتمثل كل سعول. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tufanze ikhlasu tatu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametangulia na mashekhe zetu waliotuachia kazi hizi, na ikhlasu hizi tatu zikawe ni sababu ya tunajua tumetoa kwenye msiba mkubwa wa mzee wetu Al-Hassan Mwinyi. Inshallah ikhlasu hizi na yeye tumpelekee mzee wetu pia wanamkuranga huku ndo kwake. Allahu akbar. Na Mkuranga ni kilikuwa ni kipenzi cha Mkuranga, lakini pia tumuombee rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na ikhlasu hizi iwe ni sababu ya Mkuranga kuendelea kustirika juu ya msimamizi wetu mkuu wa wilaya Hadija Ali Nasir na mbunge wa jimbo hili la Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega. Inshallah ikhlasu hizi tuwapelekee hawa mabwana ili Allah subhanahu wa ta'ala akawafanzie sahala na huruma yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Tufanye Ayatul Kursi 7 ili zikawe ulinzi mkubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun ma fil ard.
lahu ma fis samawati wa
Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi Kursiyyus samawati wal ard wa la
bima sha'a. Allahu la ilaha La lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
illa huwal hayyul qayyum. ta'khudhuhu sinatun wa la
Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kursiyyus samawati wal ardi wa la ya'uduhu wa huwal Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm
lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kursiyyus samawati Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
wala ya'uduhu
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم
له ما في السماوات وما في الارض. من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم وسع السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما العظيم.
بشيء من إلا بما شاء.
الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. من ذا الذي يشفع عنده ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. وسع السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما العظيم. الله
ان شاء الله. Au ustadhi tutilie Fatiha, tutilie Fatiha.
إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد وطيب القلوب دواحي الأبصالك يا رب العالمين. إلهي مولانا بأسمائك الحسنى يا الله سلمنا من البلاء. اللهم يا ستار يا برهان يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله. Ilahi, kwa baraka zako na utukufu wako, kwa baraka ya kikazi hiki, kwa baraka ya kikao hiki, kwa baraka ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, ya Rabbi tunakuomba ujalie sahala, Rabbi usufishe ila umeturidhia, wasamehe marhum zetu, wasamehe wazazi wetu, wasamehe mashekhe zetu. Ya Rabbi tunakuomba tujalie siha zilizokuwa njema. Rabbi mjalie Daktari Mama Samia Suluhu Hassan Suluhu Hassan. Rabbi mjalie Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, umjaze kheri katika uongozi wake, mjaze salama katika madaraka uliompa. Rabbi ifanyie sahala wilaya hii ya Mkuranga, wajalie viongozi wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, mjalie sahala dada yetu mama yetu Hadija Ali Nasir, umfanyie sahala aendelee kuwa ni mwenye huruma, aendelee kuisimamia vyema wilaya hii ya Mkuranga. Mwenyezi Mungu wape siha maaskari wote, wanajeshi wote, viongozi wote. Ya Rabbi wape afya zilizokuwa njema, mausadhi wanaofundisha dini, Rabbi wafanyie siha na afya zilizokuwa njema.
Wapate kuja kazini kila siku. Wagonjwa waliokuwa majumbani uwaponye, wagonjwa waliokuwa mahospitalini ukawaponye, ukawape shifa ya kuwaponya maradhi, ukawaondoshe vifungo walivyofungwa, ziende kwa salama na amani. Wajawazito wote wakajifungue kwa salama. Ndugu zetu waliokuwa mbali na hapa, waliokuwa majumbani, waliokuwa nje za nchi, Rabbi tunakuomba ukawatilie sala katika shida walizokuwa nazo, uondoshe maradhi waliokuwa nayo, ukafunga vifungo walivyokuwa navyo. Ilahi tuhifadhi waja wako ya Rabbi, umsame Al-Hasan Mwinyi. Rabbi tunakuomba mjalie sala Al-Haji Hassan Mwinyi, ukalijalie kabli lake mzee wetu huyu, ulitilie nuru kabli lake ya Rabbi, na sisi utufanyie sahala watoto wote waliokuwepo hapa. Rabbi, siku ya leo nafungua fahamu zao, siku ya leo nafungua fahamu zao, fahamu za madarasani, fahamu za vyuoni, wawe tupate madaktari, tupate manesi, tupate maaskari, tupate wanajeshi, tupate wanasheria. Ya Rabbi tufanyie sahala ya Rabbil alamin. Dua hii ya ufunguzi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tunahitimisha hivyo na Dr. Sheikh Sharif, lakini Dr. kwa kuwa ndio umefika hapa, kwanza niseme pole kwa safari ya kutokea kule Kongowe mpaka kufika hapa, na toka umefika hapa Dr. hujapumzika, moja kwa moja umepokelewa na adhkari hizi na vijana hawa wakiwa wamejipanga hivi. Hili umelipokeaje kwanza upande wako?
Naam, taban alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah, ni jambo zuri sana kutoka huko zawiani kwetu Kongowe na mjini kabisa mpaka tunafika huko shamba kunaitwa Mkuranga Miale. Mashallah, kwanza nimepata faraja, wanafunzi nimewakuta, Mwenyezi Mungu akajaze kila la kheri. Kukuta wanafunzi kama hawa wanasoma Qur'ani, maana yake tunataraji kupata kizazi kilichokuwa ni bora. Kwa hiyo na mapokezi pia ni mazuri, na bado nipo katika kurejea kusema sikutaraji kwamba nitapokelewa mapokezi kama haya. Mzee wangu alitangulia mashallah, mimi nilikuwa katika masala mazima ya dua na nilikuwa kuko na foleni, sikutaraji kwamba nitafika, lakini kwa majala yake Allah kaniwezesha nimeweza kufika. Kwa uchache wa shukurani mimi niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni swala zuri na ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu awachilie taufiki na awajaze sahali na awaongoze wote walioachia kwao wakaja. Lengo na makusudio ni kwa ajili ya iftari ambayo iliambatana na dua, tawassul mbalimbali zimesomwa kwa ajili ya kuwarahamu wazazi wetu ambao wametangulia, na hili ni swala zima sana. Ukiwakumbuka waliotangulia ndicho chakula, ndiyo iftari yao hii. Wanataka dua zetu marhum zetu waliotangulia, lakini pia kuliombea taifa letu. Amani tuliyokuwa nayo wallahi lazima tuienzi kwa dua. Tunaweza kupoteza amani ndani ya siku moja, lakini tukaja kuigharamikia kuipata ndani ya miaka milioni 1 na tusiipate. Kwa hiyo amani ambayo wazazi wetu, wazee wetu walitangulia wakapambana, leo mpaka Tanzania ikapata uhuru. Leo unatembea majira ya saa 9, saa 10, ni neema kubwa sana. Lakini pia kumwombea rais wetu. Ndugu zangu Waislamu, hivi tunavyomtaja taja Mama Samia si kana kwamba tunajipendekeza au kuna kitu tunakitaka. Sisi maneno yanatuambia maandiko, tunapomwombea kiongozi akasimama katika mstakabali uliokuwa mzuri ulionyooka, basi inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutufungulia riziki, kutufungulia neema katika nchi yetu. Kwa hiyo rais tuna jukumu sisi la kumwombea mama yetu. Mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mazuri anayafanya. Lakini tukiwaombea viongozi wetu, maaskari, wanajeshi, kazi kubwa wanafanya. Kwa hiyo inshallah iftari hii nadhani Mwenyezi Mungu aitie baraka, kwa sababu tumeiambatanisha na vitu vizito sana. Niwashukuru wale ambao wametoa iftari zao, ambao wamechangia kwa namna moja au namna nyingine, lakini pia wana miale wa hapa, wakina mama wametoa kuni zao, wametoa nazi, wametoa miogo, mwenye nini, kila mmoja kuhakikisha kwamba leo tunapata iftari ya kwa pamoja. Kwa hiyo inshallah na mimi napata faraja kubwa sana kuja kuketi, kuja kuftari na wana miale biaunillah tabarak wa taala. Nadhani faraja itapatikana na Allah akafanye dua zetu kuwa ni mustajaba kwa baraka na utukufu wa siku ya leo. Wallahi tuko ndani ya mwezi wa dua, kila tutakaloliomba basi Allah anatujibu. Kwa hiyo inshallah wanafunzi hawa mnasoma skuli wa form 1 waonyeshe mkono. Wa form 1 mashallah wapo hapo wanafunzi wa form 1. Wa form 2 mashaallah. Wa darasa la 7, darasa la kwanza, chekechea, la 5, la 6, la 4. Basi vijana kama wanavyowaona.
Hawa vijana tunasema ni taifa la leo. Mnasikia watoto wazuri eh? Mmanisikia? Nyie ni vipenzi wa Allah na nyie ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Mmenisikia watoto wazuri? Mmenisikia marafiki zangu? Kwa hiyo msome Qur'ani, muizingatie Qur'ani, muwaheshimu wazazi na mumpende sana Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ukimpenda basi na Allah atakupenda. Usipompenda yeye Allah hawezi kukupenda. Mmeelewa watoto wazuri eh? Muwe mnaswali. Waliofunga mkono juu.
Mashallah wote.
Mashallah, wote wamefunga. Hamna kobela mchana hata mmoja. Semeni mashallah. Basi ambaye hajaacha hata moja mkono juu. Ambaye hajaachia hata moja. Mashallah. Hata wavulana hukusiwaoni. Ambaye hajaachia hata moja. Mashallah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Allah Allah ilahul khalq ya Allah sahil muradana bijahi Ahmada sahil muradana bijahi Ahmada.
Na ustadhi Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Lakini pia tumeleta majuzu. Chobo. Lakini pia tumeleta majuzu. Tumeelewana vizuri eh?
Allah ilahul khalq ya Allah, Allah ilahul khalq ya
Tumeleta majuzu.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Allah sahil muradana bijahi Ahmada sahil muradana bijahi Ahmada.
Ni kwa uchache tu ambao amemaliza hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhimi akimaliza maneno haya, lakini pia akiwa amekuja na juzuu ambazo atawakabidhi watoto hawa.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شكرك الله الله إله الخلق يا الله الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد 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 مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa haya ambayo yamepata kutokea hapa Miale katika kijiji hiki cha Miale wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani. Mwenzangu crew nzima Firdaus TV tuko pamoja hapa, yuko mke msimamizi wa haya ni Director Vasha. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شكرك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد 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 مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شكرك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله سهل مرادنا بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله،
مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله
إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واقسم قلوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرة رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
مرادنا بجاه أحمد،
Wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na huu muda tukiwa tunaitafuta Isha na tarawehe sasa tunamaliza hapa kufutari pamoja, lakini nawaona wazee wakiwa wamekaa hapa mara tu baada ya kumaliza futari hii ambayo tumeweza kufuturu kwa pamoja. Kama vile ambavyo nilikueleza awali, leo ni siku ya mwisho katika kumi la kwanza. Kesho tunaanza siku ya kwanza katika kumi la pili. Labda baba, nikianzia kwako, jina lako na ni mkazi wapi kwa faida tu ya watazamaji wa Kiislamu?
Jina langu naitwa Kasim Ramadhani Jape, mkazi wa Miale.
Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri?
Simfahamu.
Na yeye ndio hii ambaye ameandaa iftari hii hapa pamoja leo. Labda nyinyi wakazi wa hapa Miale mmelipokeaje hili?
Vizuri sana, tunashukuru sana kwa tukunani.
Labda unadhani kumepungua nini ama kuongezeke nini katika haya?
Hakujapungua chochote yani.
Nini hamu yako ukikutana naye uso kwa macho hivi unataka kumweleza kitu gani?
Nataka aniombee dua tu.
Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri mzee wangu hapa anasema yeye anataka umuombee dua. Basi inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaweza kulifanikisha hili. Lakini upande wa pili hapa yuko mzee wangu mwingine naye akiwa amemaliza kupata iftari hapa. Labda baba, jina lako na wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi naitwa Saidi Abdalla Isa Mkumba, mkazi wa Miale Mkuranga, na kwa bahati nzuri katika uwanja huu tumeupokea sisi baada ya kutangaziwa kwamba kuna kiwanja pale tunataka tumpe Mwenyezi Mungu kwa njia ya kujenga msikiti, madrasa pamoja na mengineyo inayofaa ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulipopokea kiwanja inshallah tukauliza kuna ukweli ndani yake, ukweli basi kwa kuwa ilimekuwa kweli. Kwa hiyo ukweli ule tunashukuru.
Ukweli unaendelea kuonekana ukweli.
Yani rohoni mwangu kama ilikuwa nguo ni nyeupe sana, haina doa. Tumesimama na waliosimamia wamesimamia, waliokuja kujenga wamejenga, mpaka leo tulifikia kipindi kilichopita kupata Nafasi ya kutukabidhi ufunguo, tukashukuru tukasema alhamdulillah. Funguo tabia yake zinakaa kwa pamoja. Basi na sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Tukae pamoja kama zilivyopewa, zilivyotoka funguo akakabidhiwa mtu.
Mkae pamoja. Umeongea kitu kizuri sana Mzee Saidi, lakini naona pembeni ya huu msikiti kuna mto na bila shaka kuna daraja kule kwa pembeni, ingawa kwa sasa haitumiki kutokana na mvua hizi ambazo zimeendelea kunyesha. Wakati mnakabidhiwa hichi kiwanja, kilikuwa katika eneo gani? Hakukuwa msitu sana ama kilikuwa hali ya kawaida?
Kwa bahati nzuri hakukuwa na msitu. Kuna kijana mjukuu wa mwenye mji huu alikuwa analima lima, kulikuwa na miogo miogo hivi na mbaazi mbaazi hivi, shamba lilikuwa linatumika, lakini kwa kuwa lilishapangwa kwamba itolewe wakfu, basi hakukuwa na tatizo lolote, chakula kikatolewa kidogo kidogo. Na huko bonde unaloliona hilo, tunashukuru maji kwa kuwa yakioneka karibu pale, basi macho yetu yananufaika. Naona udhu unapatikana, kwa sababu udhu unapatikana kutokana na maji. Bahati nzuri, lakini njia tunapata nayo tabu sana, ni mkato kutoka kwenda Mkuranga mjini, lakini hii barabara ina matatizo, umeme matatizo, naona afadhali hayo maji hata kiluka chura sisi tunanawa kuliko umeme, maana hapa umeme ndio tunatabu nao sana, na maji tunajua kwa bahati nzuri yakichimbwa tukiyapata tunashukuru. Kama hivyo tunaona tenki hapo, tunasema tumenufaika.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atalifanyia wepesi hili. Kama hivyo ambavyo ameongea mzee mwenzio, naona unataka kuongeza, ila
tunaomba dua sana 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 sana. Kama kiongozi wa msafara huu yupo, basi awe kiongozi, na sisi tunamuomba tuwe pamoja naye.
Kwa nini sio Sharifu mwenyewe?
Na yupo Sharifu.
Yupo.
Kama ni yupo basi yeye mwenyewe, sio kwa niaba, tunataka yeye mwenyewe.
Mwenzio amesema, mzee mwenzio hapa amesema hamjui. Je, wewe unamjua?
Mimi bado sijamjua, ila ishara yangu kwa kuwa na tabia ya kuwaonaona, basi naweza nikamjua.
Mbali na kutaka waombee dua, kitu gani ambacho ungependa wewe umueleze kwa mdomo wako?
Kitu cha msingi tunasema kwamba asichoke kututembelea. La msingi sana, asichoke kuja kututembelea. Kwa sababu tuna mambo mengi na tunaomba Mwenyezi Mungu naye amjalie umri kama ukiwa upo mrefu, na amzidishie umri mrefu na afanye mambo mema, na sisi tupate faraja, tusikie pale kafungua, pale kafungua, pale kafungua. Tunashukuru sana, alhamdulillah. Viwanja vipo bado vingi sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, nikiwa nimemaliza hapa na Sheikh Saidi, lakini kama vile ambavyo nakwambia hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kaka, jina lako na umefarijikaje na iftari hii ya leo?
Naitwa Adam Bakari Mshale. Kwa kweli tumeshukuru sana, tumepata faraja kubwa kwa sababu watu wa Miale leo hii hapa mahala kama unavyopaona pamepatikana nuru kubwa. Muda mchache uliopita manake hapakuwa hivi, lakini tunashukuru leo hii pamekuwa na nuru, na hii nuru iendelee, na tumepata mgeni kama hivyo Sheikh Sharifu. Kwa hiyo tunaomba azidi kututembelea ili tuweze kushirikiana pamoja katika hali ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Nimalizia hapa na mzee wangu wa mwisho hapa kabla sijahitimisha kwa jambo zuri, jambo jema kabisa ambalo nitamaliza nalo siku ya leo. Kaka, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona sura imenawirika baada ya iftari ya pamoja na Dr. Sheikh Sharif Firdaus.
Tena uwezo mkubwa wa Allah aliofanya tuweke sawa pamoja, tuko hapa. Mimi kwa jina naitwa Miwadi Madi Mwinyi.
Naam.
Ni mgeni maeneo haya lakini nimefarijika. Ni mtu mmoja kutoka kisiwa cha Mafia. Lakini nimefarijika, nimekuja hapa, nimekuta watu, tumekuja kufuturu hapa na kufutari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awafikishe watu wa Miale huku. Kwa hiyo awape nguvu, awape nia. Msikiti umependeza mzuri, kumekuwa na nuru kidogo, alhamdulillah rabbil alamin.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tuelekee juu. Imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Mahmudu hapa naona anataka kutoa neno la shukrani kabla tujapata dua kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Naam. Natoa shukrani kubwa sana kwa Waislamu wote mliohudhuria katika eneo hili la Masjidi Al-Khairia pamoja na madrasa yake lenye jina la kufanana na masjidi hii Khairia. Niombe shukrani kubwa sana kutoka kwenu wazee wangu, vijana wenzangu, lakini pia maustadhi wenzangu na mashekhe wenzangu. Pia nimshukuru sana Sheikh Firdaus ambaye anaitwa Sharif.
Kufika ndani ya leo hii kushirikiana nasi pamoja na wazee wetu wa miale hii na kwa Mkuranga yote kwa ujumla. Niseme alhamdulillah, lakini sote tuseme alhamdulillah. Sina mengi sana kwa siku ya leo. Furaha yangu kubwa kumuona shekhe huyu kufika ndani ya eneo hii Firdaus. Huruma zake zote anaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajalia kuwa yeye kwamba hatoishi maisha ya milele katika dunia. Ndio maana yote anayoyafanya haya tuige mfano huu. Hafanyi kwa ujanja wala kwa hila wala kwa nguvu wala kwa uwezo wa fedha, bali ametanguliza neno la la ilaha illa Allah Muhammadu, la ilaha illa Allah Muhammadu. Yoyote anayeamini neno hili, wallahi wa billahi wa taalahi, na hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipo hapa ndani ya masjidi hii, litamvusha neno hili katika hii dunia, lakini pia pale katika sakatil mauti Allah atampa ufumbuzi wa kutamka neno hili. Halitamki tu, ila awe na uchamungu, uchamungu wa mbali, uono wa mbali, fikra za mbali, lakini pia kuoneana huruma mtu mwenzake bila kuchagua madhehebu au dini au kabila. Naelewana na ndugu zangu. Mimi nahusia sana ndugu zangu, wazee wenzangu, mastazi wenzangu, tusichaguane kabila wala umimi wala chochote, tumtegemee la ilaha Muhammadu, yeye njo top na mtume wake Muhammad. Dua lolote ukiomba sema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, utavuka katika jahazi katika hii dunia na akhera. Kwa haya niseme sina zaidi sana, nimkaribishe Firdaus atutolee dua. Sote tutie nia kwa pamoja, kama vile tutakuelekeza tutavuka kwa uwezo wa la ilaha. Ni karibuni sana katika masjidi hii kuiangalia kwa umakini sana kila aliyokuwa ameamini neno la ilaha illa Allah. Masjidi hii sisi tunafuturisha kutoka mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa. Tulianza na masjidi ya miti, mashahidi baadhi yenu mliona maji yetu yanatumwagikia, mvua yetu, lakini tunasema tunafuturu katika makuti, katika miti ambayo inatubomokea midongo pamoja madrasa hata ya miti, madrasa ile pale leo tunaiona kama mnavyoiona. Naomba huruma za Waislamu tuone nini ambacho kinachopasa baada ya hivi kuangalia mnara, maji hayaendi pale, hayapandi pale, mnara ni mfupi. Leo ukipua kidogo ushukuru. Man yakuna wal kalila astaghnahu, mwenye kutosheka na uchache Allah anamtajirisha. Tumetosheka kwa uchache, lakini tunahitaji ziada. Naelewana ndugu zangu, wazee wenzangu, mashehe wenzangu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Aliyemaliza kuongea ni Ustadh Mahamudu, imamu mkuu wa Masjidi Aida Othman. Hapa ninaye ustadhi wa madrasa. Ustadhi, labda kwa uchache, ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri hapa kuwaona vijana wale, umefaidika nacho kitu gani pale?
Naam, ujio wa Sheikh Sharifu mimi kama ustadhi nimefaidika kutokana na ule ujio wake na zile dua ambazo tulikuwa tumezifanya pale. Nimeweza kuchukua baadhi ya dua na mimi, maana yake katika faida niliyopata nimechuma, maana yake nimesoma na mimi dua ambayo itakayenifaa katika maisha yangu, ikiwemo ile mojawapo inasema kwamba Allahumma salimna minal balai. Hiyo nimeichukua, itanifaa katika maisha yangu. Kwa ujio wake nimechukua faida kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kujaalia kumleta huyu shekhe, na pia Allah ampe afya njema, amwezeshe katika majambo yake hayo ya kheri, Mungu amzidishe zaidi, na pia aweze tena kuja kwa mara nyingine katika sehemu kama hii ama katika sehemu hii, na azidi kuja kutuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika maswala kama haya huwa ndani yake pia hubebwa na husda. Kwa hiyo atapokuja akatuombea dua katika sehemu kama hii, hata zile husda zinakuwa mbali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saidieneni kwa kujificha, kwani hakika kila neema ni yenye kuhusudiwa. Kwa hiyo ili zile hasadi ziondoke, inatakiwa tumuombe Allah. Na tunamwombaje? Ina maana kila kitu kina ilmu yake. Kwa hiyo hata maombi pia inabidi ujue namna gani ya kusoma ama namna gani ya kuomba dua hii, ndio maana yake itabeba katika sehemu kama hii swala hili fulani. Kwa hiyo shekhe huyu namwombea Allah amjazike la kheri, ampe afya njema, aje kutuombea dua zaidi na zaidi hapa katika sehemu hii inshallah.
Ulipata kumjua hapo kabla?
Hapana, mimi sijapata kumjua isipokuwa siku ya kwanza kumfahamu ni ile siku ambayo tulikuja kuzindua huu msikiti. Na hivi leo nilivyomuona Basi kwa kuwa nilimuona nikawa nimemkumbuka. Na nilichukua fadhila, nilichukua matunda siku ile na pia na leo nimepata matunda kutoka.
Waswahili husema ajali hupimwa eneo la tukio. Leo umebahatika kukutana naye na sisi watumishi wake tupo tayari kumfikishia kauli yako. Kitu gani kutoka moyoni ungependa umwambie?
Mimi napenda Sallallahu alaihi wasallam.
Jina lako sasa?
Naitwa Abdurrahman Musa Mbonde maarufu.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, tukiwa tunaelekea mwishoni, Isha inakaribia kuingia hii, ujio wako hapa, kipi ambacho unaondoka nacho wewe?
Taban, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin bibina Muhammad ajibul qulub dawahia alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya rab. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rahma za ziada zimwendee mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, my brothers and my sisters mnaontizama na mliohudhuria hapa, majirani wa msikiti, uongozi wa msikiti na wazee wangu hapo, nimekuoneni. Wallahi tumemaliza jambo kubwa sana. Nadhani hakuna ziada ya mawaidha, ila niseme kwamba Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na nimefarijika sana, na wallahi mimi ninasema nilitamani kutoa zaidi ya hapa. Ujue chakula kinapoliwa na watu, yani watu wanatoa sadaka, lakini sadaka haziwafikii walengwa. Lakini ukawa umetoa sadaka ukaona namna sadaka yako inavyofanya kazi, wallahi kuna malipo makubwa sana. Tumefanya jambo la Allah na sisi ni watu wa Allah, sababu tumekubali kufunga. Kufunga, ibada ya funga ni moja ya nguzo ambayo ni katika nguzo zetu za tano za Kiislamu. Saumu imo. Kwa hiyo sisi wafungaji tumekuja hapa, tumefuturu iftari ambayo ilikuwa imebeba na dua. Tawassul zimesoma dua kwanza kuwaombea wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele za haki. Hawa ni watu muhimu, wazee wetu ambao wametuachia kazi hizi. Allah warahamu, wafanzie kauli thabit katika makabli yao. Lakini pia kumwombea mzee wetu Alhaji Al-Hassan Mwinyi, tumemfanyia dua, Allah alinaulishe kabli lake. Lakini kuachilia mbali, tumelifanyia taifa letu dua, akiwemo na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Nishasema huko awali, sisi viongozi wa dini ambao tuna mamlaka haya, msituone tunasema sema Mama Samia, maana baadhi ya watu wabaya wanaweza kusema tunataka kitu kwa rais. No, maandiko yanatuambia kwamba tunapomfanzia kiongozi dua, anapokuwa katika mstakabali uliokuwa mzuri, basi inapelekea Allah kumimina baraka katika ardhi hiyo. Leo Tanzania hakuna ushoga, swala la ushoga umepotea. Nchi za wenzetu unaona namna wanavyoteseka na maradhi, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Unatizama ndugu zetu pale katika ardhi ya Palestina, iftari wanafuturu katika andaki, lakini leo tizama mikeka imetandikwa hapa. Hawa wazee wetu wa miaka 90 70, hawa wamepambania nchi hii ya Tanzania mpaka Tanzania inapata uhuru. Kwa hiyo hawa wazee wetu hawawezi kufurahia kuona hali ya usalama, hali ya utulivu, hali ya amani inachafuka. Sidhani kama kuna mzee wa miaka 100 aliyepambania mpaka leo Tanzania unatembea Mkuranga hii, unatembea saa 9 usiku pasi na kudhuriwa. Hii Mkuranga wazee wanatupa historia zile akhbari za Kibiti. Muda kama watu wako ndani. Wako ndani. Sasa hii ni tunu na neema, ukiichezea usipoelewa thamani ya neema, Allah ataiondosha neema. Allah na awafanze sala Waislamu wenzetu wa ardhi ya Palestina. Lakini si Palestina tu, unaona katika mitandao ya kijamii nchi za wenzetu Ramadhani wanafunga kwa shida. Leo sisi tumepata salama. Kuachilia mbali mimi na kuleta iftari yangu, kugawa iftari inapendeza, lakini mimi binafsi huwa napendelea iftari ipikwe pahala, watu wale wakimaliza waongezwe kama ilivyokuwa ikifanyika hapa. Mashallah, nyote mmekuwa mashahidi. Ndoo za uji zinaisha, zinajazwa, sahani inamaliza, unaongezwa. Hivyo ndo vizuri. Kwa sababu gani? Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, hiyo haina shaka kuwa ni mwezi wa kuchuma. Tunapopika iftari tunampa fursa yule mwenye nazi apate thawabu, tunampa fursa yule mwenye muogo apate thawabu, tunampa fursa yule mwenye ndoo ya maji apate thawabu, sababu malipo ya Ramadhani different na miezi yoyote. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, wale ambao wako tayari kufanya kazi ya Allah, sababu wanaofanya kazi ya Allah mimi huwaita vipenzi wa Allah.
Wapo matajiri ambao wanakula futari drafti. Hapa kuna maharage, kuna nini, kuna nini, kuna yogurt, futari mbalimbali, wengine mpaka wanamwaga. Kuna pahala watu wanahitajia. Mpo wapi wapenda kheri? Hapa nimeondoka na kadhia, nimalize nisiseme sana, isha inaingia. Nimeondoka na kadhia ya ujenzi wa mnala. Mnala bimaana si mnala wa simu, tuna uzuri. Mnala nadhani vijana wangu wa kamera washauchukua. Nimeona jana pia, nimeona jana ule mnala walishuti vizuri mashallah, na tuwafikishie wapenda kheri. Lazima watu watie udhu, na katika sadaka tunjari ya maustadhi wapo hapa sadaka tunjari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihul Muslim anasema afdalu minas sadaka, sadaka iliyokuwa bora zaidi ni sadaka ya maji. Yani sadaka mama, sadaka baba, sadaka babu, sadaka bibi, better than hata mtu kwenda haji. Sadaka maji, ukachimba kisima, tena maji haya yakawa yanafanya khidma ya Allah. Wapita njia wanakunywa wanapita wanakunywa maji. Watoto wa madarisi wanakunywa maji. Waislamu vile wanavyotia udhu unapata fadhila. Na hii utakapochangia tofali la kujenga huu mnala wa kuweka tenki la maji kubwa, tupate japo hata lita 100, 5,000, it is good. Wapenda kheri bwana wapo, na mimi na inshallah Allah ajalie hata kabla ya Ramadhani jambo liweze kufanyika biidhnillah. Tuzidishe tudua. Kwa hiyo unaweza ukamtolea mama yako, ukamtolea baba yako, lakini sisi watu wa tarika tuwamsikiza sana fasaha wa kusema, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Anasema tuyatibu maradhi yetu kwa sadaka. Una maradhi, una vifungo kazini, chuki, hasadi, unakuta bosi anakuchukia, usiende kwa waganga kufanyiwa ramli. Toa sadaka, tia nia, Rabbi natuma sadaka yangu ujenzi wa mnara huo, basi utaona faida nyingi sana. Kwa mimi hili nimelichukua. Allah subhanahu wa ta'ala akifanya sala, wapo wapenda kheri, mnara utajengwa biidhnillah. Na niwaombe watu wa hapa Miale msichoke, tuendelee kushikamana. Nimemwona pia Al-Habibi hapa Usadhi ambaye ni jirani ya hapa, katoka na mara ya kwanza nilimuona mashallah, na akhi pale aliyosoma Qur'ani siku ile, nimeona akili wazee wangu hawa niliwaona. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Wallahi Mwenyezi Mungu afungulie kila la kheri. Kila mwenye shida Allah aitatue shida yake. Kila mwenye maradhi Allah aondoshe maradhi. Kila aliyokosa baraka na nuru Allah akanaurishe biashara zetu. Allah asufishe ila ameturidhia. Allah wajalie kheri wapenda kheri watakaoweza kuchangia sadaka zao kuweza kufanya majambo ya kheri. Allah sote aturejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani. Allah aturejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani. Atunusuru ajali mbalimbali za barabarani, atuepushe na mazongo ya mabarabarani. Allah ajalie nchi yetu ya Tanzania amani, amjalie rais wetu, amjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, aitie nuru nchi ya Tanzania, aitie kheri wilaya hii ya Mkuranga, amfanyie sala mkuu wa wilaya hii ya Mkuranga Adija Ali Nasir, amfanyie sala mbunge wa jimbo hili la Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega, ambao hawa ni watumishi wetu. Mwenyezi Mungu ajalie sahala maaskari wote, viongozi wote wa kiserikali, wenyekiti za mitaa, madiwani wote watakaposimama katika siha zilizokuwa njema na afya zilizokuwa njema na mstakabali uliokuwa mwema, Allah atatutelemshia baraka. Mausari yetu, wagonjwa waliolazwa mausarini, juhudi wanazozifanya madaktari wetu ikawa ni sababu ya wagonjwa wetu kupona haraka maradhi yao. Nadhani kufikia hapa inshallah ni utambulishe ugeni ambao nilikuja nao. Tulikuwa naye mzee wetu yule mzee pale, huyu anaitwa mzee Abdurrahmani Ali Munki ambaye ni mzee wetu wa mlezi wa Firdaus Dua Center. Ukija pale Zawiani utamkuta, ambaye ni huyu jana aliweza kuja, nadhani mlionana jana, nilipata dharura, hata leo ilibidi nisije, lakini kwa sababu foleni za hapa na pale na Zawiani tunafutari pale, kwa hiyo nikabanabana, anaambia bana, usipokuja siko radhi na wewe. Inshallah nadhani baada ya hapo mzee inshallah tutilie Fatiha pia ili tuweze kufunga.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Nilikuwa naomba Sharifu, kabla dua tupate ikhlasi tatu na swala za mtume tatu, tuwaachie wenye mji huu na wageni tuliofika, ili Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi na fitna na kila balaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim tasliman katsira.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama. Allahumma rabbana taqabbal salatana. Allahumma rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatina ya ilahal awwalin wal akhirin bi rahmatika ya arhamar rahimin wa bil ijabati jadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kumalizika kwa dua hii ni ishara kwamba jambo hili limefikia tamati kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Leo tulikuwa na iftari ya pamoja hapa Masjidi Aida Uthman Miale katika wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani, na mgeni rasmi ambaye ni daktari mkuu wa kituo cha dua cha Firdaus Dua Center Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri akiwasalimia wazee pale akiwa ndio anaondoka. Na sauti unaisikia ni sauti ya Al-Habibi Mungia. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi, msimamizi wa haya ni Director Vasha, lakini kwa ihsani ya Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi kwenye mwili wako. Nikwambie tu lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kumalizika kwa hili ndo maandalizi ya vipindi vingine. Endelea kufuatilia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi tawfik.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واغفر قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، حضرت رباني من شؤونك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
Wakati wa Mungu,
Ndio wakati sahihi.
wakati wa Mungu,
Ndio wakati sahihi.
Masha Allah, wakati wa Mungu.
Ndio wakati sahihi.
Kwa hiyo bwana, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, utakuwa daktari, utakuwa nesi, utakuwa waziri, utakuwa mwanasheria. Ukifika tu wakati wa Mwenyezi Mungu hakuna atakayepangua. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.